Hawajaondoka amani hapo, kwa hiyo lazima tuwasalimie kidogo. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo, makamu mwenyekiti wa chama, viongozi wote wa kamati kuu ya chama, halmashauri kuu, sekretarieti ya chama, lakini kubwa zaidi wanachama na wapenzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo, salamu alaykum. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii tukiwa tunaendelea kumwaga dozi, mwenyekiti wetu akiambatana na timu yake wakiendelea na programu ya Bandika Bandua. Tunawasikia na tunawafuatilizia sote, na mimi nasimama kwa kumpa moyo mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama pamoja na timu yake kwamba kazi wanayoifanya ni kubwa sana, tunaithamini sote na tunawatia moyo, lazima waendelee kumwaga dozi. Hawa jamaa zetu imewachukua miaka 4 kujikusanya, wakafanya mkutano wao leo pale Amani. Sisi kila wiki tuna ajenda, na siku hizi kumeibuka tabia tunataka kuaminishwa, jambo la hatari sana, kwamba ajenda tunayozungumzia ya ubadhirifu wa fedha za umma na ufisadi, kwamba eti tumeishiwa ajenda. Wanasema ukimwona mwizi, mwizi anapenda kukuaminisha kwamba kitendo chake cha wizi sio kitendo kibaya, si ndio? Sisi tunasema kama chama chenye kusimamia uwazi, uwajibikaji na matumizi sahihi ya fedha za umma, tutaendelea na ajenda hii ya viongozi wetu na sisi wenyewe kuendelea kuhoji matumizi ya fedha za umma, kwa sababu ni haki yao na ni wajibu wetu kama chama cha siasa, lakini kama chama kinachotakia mema kwa Zanzibar. Lakini la pili, kwa vijana wenzangu, kumeibuka wimbi sana la kuyumbishwa vijana. Niwaambie, msiyumbishwe hata kidogo. Hatma ya nchi hii, hatma ya Zanzibar iko mikononi mwetu. Kumeibuka wimbi la kuwahadaa kuwapa ajira. Mimi niwaambie, CCM hawana uwezo wa kuwapa watu ajira za staha. Wanawahadaa vijana wetu na hizi hizi tu ajira za kuwaweka juani, wakiwaambia wanahamasisha, wakiwaita wahamasishaji, zile ndo ajira zenyewe zinazotweza utu wa vijana wa kijana wa Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kitakaposhika serikali hii, ndiyo chama pekee kinachowahakikishia vijana wa Kizanzibari ajira zenye staha na ajira zenye maslahi kwa vijana. Lakini jengine ambalo nataka kuzungumza ni namna ambavyo wanatuaminisha kwamba kuna hatua kubwa sana, kuna mambo mengi yamefanyika ya kimaendeleo. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Hivi katika yote yanayosemwa, mmewahi kuwasikia wakizungumza ni namna gani wamewatoa Wazanzibari kwenye ufukara na dimbwi la umaskini? Bado nchi hii imeendelea kuwa fukara, nchi hii imeendelea kuwa, vijana wameendelea kuwa maskini. Leo nchi inaombaomba wengi wa kila aina, unaombaomba mpaka wanaovaa suti. Mtu anavaa suti Lakini ni ombaomba, anakupiga virungu, anapiga virungu, kwa sababu watu hawana kipato cha uhakika. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, niwaombe sana wana ACT Wazalendo wenzangu, bado tuna sababu ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Bado hawajaweza kusimamia ajenda za Wazanzibari, kuhakikisha wanawapa maisha mazuri, lakini kubwa zaidi hawajaweza kusimamia ajenda ya Wazanzibari kuhakikisha Zanzibar inarudisha ile hadhi yake ya dola. Ili hawana pa kulizungumzia popote na wala hawana jeuri ya kuzungumzia ajenda hii, kwa sababu ni ajenda ambayo hawawezi hata kujua waianzie wapi katika kuieleza. Sasa tumewasikia wengine wanapita pita wakitutukana matusi ya nguoni, na sisi tulivyolelewa na wazee hawa wala hatuna tabia ya kujibu matusi. Na wengine wanaotutukana ni vile tu tunawaheshimu baba zao wazazi, sio hawa wanaojinasibu nao. Lakini siku tukiruhusiwa tujibu, tutajibu. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu kwamba tuendelee kushikamana. Tuna kazi moja tu kuanzia sasa kuelekea Oktoba 2025, na yenyewe si nyingine, ni kuhakikisha tunakiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zote, kuanzia ya urais mpaka udiwani. Hiyo ndo kazi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusiumbishwe na jambo lolote lile. Tumeelewana vijana? Tumeelewana? Tumeelewana? Na tuna kazi moja kubwa pevu ya kuhakikisha mwenyekiti wetu Othman Masoud Othman mwaka 2025 anakuwa rais wa awamu ya 9 ya Zanzibar. Ni pale tu Othman Masoud Othman akiwa rais wa nchi hii, ni pale tu Chama cha Mapinduzi kikiondoka madarakani, ni pale tu chama cha ACT kikishika hatamu ya nchi hii, ndiyo tutaweza kuwa na maisha ya uhakika na ndiyo tutaweza kuwa na Zanzibar yenye kujitambua na yenye mamlaka kamili. Nje ya hapo, CCM wataendelea kutupiga maktai na hatua kama alivyosema kakaangu Mansuri, hatutaweza kurithisha kizazi chenye kujivunia Zanzibar yao.